Unalipaga kodi wewe? Kodi ya nini unalipa? Labda tuanzie hapo.
Kodi nikiwa nanunua vitu labda.
Okay. Hiyo ndo muhimu. Alafu kuna zile kama umeajiriwa zile sijui nyingine za kusave save zile. Zinaitwaje zile Julius, kodi ambazo mtu analipa serikalini kama mwajiriwa? Eh? NSSF nini na nyingine?
Yeah.
Eh? Pay as you earn, eh? Sasa kwa wale ambao tunalipwa au wanalipwa kwenye vibahasha, ile huwa inakimbiwa ile. Sasa kama serikali ikiamua kufuatilia vitu kama hivyo, nahisi Bwana Wesley Snipes na miwani yako itakuwa inakuhusu. Uko fresh?
Niko fresh kabisa mwanangu.
Unaonekana ni mtu fulani ambaye yuko tofauti na jina lake.
Mm.
Hata tulivyo mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo sometimes tunaenda sehemu alafu kama unajikausha hivi. Eh?
Mm.
Sasa kwa sababu watu hawakujui
Mm.
Inakuwa fresh.
inakuwa fresh sana.
Mm.
Toka wakati unaanza shughuli zako, huo ndo ulikuwa mpango wako ama imetokea tu?
Mm.
Kwa sababu mimi naamini kama ukitaka kujulikana utajulikana.
Kikubwa yani ambacho mimi huwa nakifanya ni kwa sababu mimi ni producer, nafanya muziki. Na nakumbuka mzee Chali amewahi kuniambia kwamba nisitangulie mimi ila nitangulize kazi yangu. Alafu baadaye ndio nakuja nafahamika. Umenielewa? Ndio ambacho nakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo sioni kama kujitanguliza mimi bila kutanguliza kazi watu watanijua vizuri.
Lakini saa hizi watu washakujua, hauhisi kwamba watu wanatakiwa na pia sura yako waifahamu she?
Ni sawa, kufahamiana sio mbaya. Ndio kama hivi tunakuja kwenye mkasi.
Okay. Unafikiri tofauti yako wewe na maproducer wengine ni kitu gani? Apart from the fact that unatumia mkono wa kushoto.
Tofauti nadhani kwanza unajua mimi muziki wangu umeanzia kanisani. Nimejifunza kupiga gitaa, nimejifunza kupiga piano, unaona? Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nimejifunzia kule vitu vingi sana kuhusiana na muziki.
Vyote unacheza hivyo?
Kwa hiyo baadaye ndio ikaja nikakutana na bwana mmoja anaitwa Enrico. Enrico ndio akaanza kunifundisha muziki wa software sasa. Kwa hiyo nikachanganya hiyo na nafikiri hiyo ndio nahisi niko tofauti na producer wengine kwa sababu hiyo tu.
Hata kwa wasanii pia kuna mfano
Mm.
ya Moto Band. Katika ile group hamna hata mmoja ambaye anacheza chombo chochote.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mm.
Inawezekana ikawa ni bendi kama bendi nyingine ambazo tunazijua za Ulaya, tuseme kama NSYNC ama Westlife ama nini.
Mm. Mm.
Sawa eh? Ingawa wale wanafanya muziki zaidi wa kistudio.
Yeah.
Hata wakienda jukwani wanafanya sawa hivyo, lakini
Mm.
sio ki deep vile.
Mm.
Na hilo ni tatizo ambalo liko kwa wanamuziki wa Tanzania.
Mm.
Wanamuziki wengi hata kusoma muziki hawajui. Sisemi kwamba ni lazima, lakini hauhisi kwamba kwa mtu kuwa inabidi awe na kitu fulani hivi extra ili aweze kuwa tofauti kama ambavyo wewe uko tofauti na watu wengine?
Mm. Yeah, hilo ndio zao zuri kwa mtu ambaye anapenda muziki. Ukishakuwa hata waimbaji, unaweza kukuta labda AY ukimkuta labda anajifunza pia nani labda piano, unajua lazima atapata vitu fulani tofauti na ambavyo akiwa tu mwandishi, rapper, unajua kuna vitu anavikosa. Mtu akiwa anaimba apigi gitaa ni tofauti na mtu anayepiga gitaa huku anaimba. Unajua? Kwanza anaweza kabuni melody nyingi sana kwa kutumia gitaa.
Sasa.
Alafu anakuwa anaelewa muziki ulivyo, njia zake na vitu kama hivyo. Wengi ambao wanaishia kwenye kujifunza tu kurap peke yake, labda kuimba tu peke yake, kuna vitu wana miss kwenye muziki. Yeah.
Niambie kuhusu familia yako. Ulikuwa mwanzo umetuambia kwamba mzee wako alikwambia utangulize kazi yako kwanza kabla hujajitambulisha wewe.
Mm.
Niambie familia yenu ni aina gani? Manake watu wengi wanajua kwamba umejaribu kuwaingiza ndugu zako pia kwenye mziki.
Mm. Mm.
Niambie kuhusu familia yako.
Mi familia yetu bwana tuko, mi ndio wa kwanza kwenye familia yetu.
Ah, first born.
Yeah. Alafu kuna Eza, alafu kuna Frankie, alafu kuna Freddy, alafu kuna Moze, Devi na Irene.
Moze.
Lakini ni familia mbili tofauti. Yani mimi kwa upande wa mama na baba, mimi ndio wa kwanza, alafu sisi tuko wanne. Baba alipataga tena mtu mwingine pembeni, kwa hiyo Wako wengine watatu pembeni.
Ah.
Lakini mimi mamangu hajawahi kuzaa mtoto wa kike.
Na babako na mamako wanakaa pamoja, ukiachana na wale watatu ambao ni wa nje.
Wanakaa pamoja. Na wote wanakaa pamoja.
Sikuwa najua hii story.
Na oh,
Kwa hiyo mzee wako alichepuka hivi.
na nataka
Alichepuka kidogo.
Marco, nataka uniambie siku ya kwanza kukutana na Master J ilikuwaje?
Ankusubiri kidogo. Kwa hiyo mzee wako alichepuka hivi. Ili affect kitu chochote katika familia?
Kwa sababu hiyo tulikuwa bado wadogo sana kwanza kama sisi. Alafu mwanzoni Maza unajua Maza alikuwa mwanzoni hajaokoka. Sasa hivi mama yangu mimi ameokoka na mshua.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu ndio ikafanya hilo swali la kawaida kwa sababu mwanzoni tulikuwa tukai nao.
Mm.
Umeelewa? Mama kaona basi acha tukae nao nini nini. Unajua kuna vitu vilitokea, maana mama kaona ngoja nikae nao ili mradi tu vitu viende sawa.
Mm.
Na sisi tumekaa nao wale hadi leo ukiwauliza, yani huwezi kuona tofauti kama ambavyo wewe mwenyewe hujui.
Mimi sijui.
Yeah. Kwa hiyo mama nafikiri ndio alitujenga kwamba hawa ni ndugu zetu kama kawaida na sisi tunaamini iko hivyo yani.
Okay. Maisha ya kisiku hizi, ndoa nyingi sana huwa hazidumu kwa sababu pengine kila mtu anajua sana. Umeshanielewa eh? Kwa situation ambayo uko nayo au ulikuwa nayo, unahisi wewe na ndugu zako mnaweza mkaishi maisha ambayo wazazi wenu wameishi au itakuwa ni tofauti kwa sababu maisha yameshabadilika sasa hivi? Watu wengi sana wakae kwenye ndoa, Marco, na hamna uwezo huo. Yani ninavyoamini mimi kama msichana, sawa, yani niko na jamaa yangu amenioa nini, afu mwisho wa siku mimi na watoto tuseme wawili, afu then kipindi hicho hicho ambacho watoto wangu pengine wana miaka 9 na 10, na yeye ananiletea tena watoto wengine mwana miaka 9 na 10, na maana alikuwa ananidanganya, sio?
Yeah.
So yeah, unahisi itawezekana?
Sisi nadhani kwa sababu vitu vinavyotokea watu tunakuwa tunajifunza kama familia.
Alright.
Umeelewa? Kwa hiyo issue kama hizo nafikiri ndio vitu hasa vya kuviangalia, kwa sababu ukishakuwa na familia kubwa au familia mbili tayari unaweza ukasababisha matatizo ambayo mimi naamini yale matatizo yamepoa baada ya wale wazee wenyewe kuokoka.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo vikijirudia kwenye familia za kipindi hiki pia unaweza ukapata picha ni matatizo gani yanaweza katokea.
Mm. Hapo ngumi bobo, hapo ngumi nyingi sana.
Lazima atokee matatizo kwa sababu ni akili za kipindi hiki, watu wamekuwa wana mambo mengi, kuna vitu vingi, kwa hiyo akili ya mtu huwezi kujua atafanya nini.
Mm.
Yeah.
Marco, nimekuuliza una yaani siku ya kwanza kukutana na Master J, wewe kama wewe, yaani kwanza mlikutana vipi, alafu pia ulivyokutana naye, yani ilikuwaje hiyo siku yani? Kwa sababu najua ulikuwa upo kama kawa. Yeah.
Master J bana ilikuwa ni 2006. Kama kawa, wakati niko kama kawa pale kuna kazi fulani hivi nilizitoa. Kuna kazi ya Mwana FA inaitwa Binamu, alafu kuna kazi ya Cheleman, alafu kuna Dibaji.
Ya hizo.
Sasa Dibaji ile ndio Jay mwenyewe aliamua kunitafuta baada ya kusikia ile kazi. Unaona? Akamtumia mtu mmoja anaitwa Steve B na Professor J. Professor J mimi nimefanya kazi naye muda mrefu sana kabla hata sijaenda kwa Jay, kwa Master J. Kwa hiyo kuna kazi moja tulikuwa tumefanya kama kawa na nani Professor, akasema hii kazi nyingine inabidi tufanye kwa nani? Kwa Master J. Lakini wakati huu Master J ameshamshtua Steve kwamba namtafuta Chali. Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo siku ambayo tumekutana kwanza tulikutana kwenye uzinduzi wa nani? Wa BSS na Kala ile. Nikakutana na Jay siku hiyo tukapiga story nini. Lakini hatukuzungumzia mambo ya kazi. Steve ndio siku moja akaniambia bana inabidi nikutane na Jay. Sasa kuna wakati, kwa sababu kulikuwa kuna kazi inabidi nikifanya na Professor J, ndio tukaenda kukutana na Master J kwa ajili ya kufanya kazi ya Professor J.
Umeraima hapo kidogo.
Majina yao yanafanana. Alafu wakati tunafanya hiyo kazi sasa ndio Jay akaniambia anataka tufanye biashara.
Mm.
Well, ilikuwa ngumu kwa wewe kutoka kama kawa kwenda MJ Records?
Haikuwa ngumu. Kwa sababu pale kama kawa nimefanya kazi mwaka mmoja, alafu ndio tulikuwa tuna mkataba na Jisolo kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo yani imejikuta mimi ndio namaliza, alafu ndio Jay anataka nifanye naye kazi.
Mm. Okay.
Hapo hapo kwa Master J. Waajiri wengi waga mara nyingi sana waga watu ambao wamewaajiri wanakuwa na kama na jealous kwenye maofisi yao. Kwa sasa hivi kila msanii ukimuuliza umerekodi wapi, anakuambia kwa Marco. Tulifanya ngoma na Marco. Kitu ambacho waajiri wengi waga hawataki wafanyakazi wao waonekane kama wako juu kuliko wao. Jina lako linakimbia sana. Hawasemi turekodi kwa Jay, hawasemi tumefanyia MJ Records. Sasa hizo wanasema tumefanya kwa Marco.
Huwa wanasema.
Wewe na Jay haijawahi kuwaletea tatizo hilo?
Kwanza mimi na Jay nafikiri.
Je, ni mfanyabiashara?
Alafu Jay sasa ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu sana. Umeelewa? Ni mmoja kati ya waasisi wa Bongo Flava ambao wameanzisha muziki hapa. Unajua? Sasa hawezi kuwa na hiyo kitu kwa sababu yeye yuko pale muda mrefu na anafahamika kama yeye, na MJ Records ni studio ambayo ipo. Kusema kwa Marco maana yake lazima uje MJ. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi hivyo.
Maproducer wengi naweza nikasema mmekuwa mna tabia ya biti ya msanii huyu anapewa msanii huyu. Kuna kuingiliana sana katika hilo swala. Wewe unalizungumziaje?
Sijakuelewa. Bicha.
Yaani maproducer wengi wamekuwa, yani labda biti unakuta ya Diamond Platnumz au biti labda ya, naweza nikasema kwamba yani wasanii wakubwa wamekuwa, au haitegemei msanii mkubwa, yani kwamba biti labda inaweza ikawa ya mtu fulani, umempa labda afanye mazoezi, mtu mwingine amekuja kuisikiliza studio, umeiona labda ni nzuri, unaona labda msanii huyu labda hela yake ndogo, au huyu unamuona msanii mkubwa, basi ngoja nimpe huyu atafanya vizuri.
Yaani wanauza biti.
Inakuwa unaangalia nyimbo itafanya vizuri kwa sababu kafanya labda mtu kama labda FA, au itakuwa huyu kwa sababu underground itakuwa chini zaidi ili wewe kubebe, au mnakuwa mna mawazo gani mnapokuwa mnampa mtu beat wakati sio ya kwake? Matokeo yake baadaye kulikuwa kuna malalamiko kwenye vyombo vya habari.
Mimi sijawahi kufanya hivyo.
Nimekuuliza.
Yaani mimi nasema mimi nikikuona beat haikufai wewe kama msanii.
Kwa wanaofanya hivyo sasa wewe unawaambiaje?
Sawa. Na
Macha kujibu Mungu.
Yaani mimi msanii akija kwa mfano nikitengeneza beat nikaona hii haimfai yeye, inamfaa huyu.
Ongea.
Sawa. Nampatia huyo mtu, lakini nategemea. Kwa sababu kuna mwingine ni msanii wako. Sawa, yeye anataka labda beat fulani kaisikia, lakini hiyo beat yeye akiimbia inakuwa ni kwake, unaona kabisa labda haimfiti. Sawa? Lakini akiimba mtu fulani mwingine itakuwa ni nzuri, unampa yule msanii mwingine kwa sababu yeye ni msanii wangu. Lakini kama ni mtu wa biashara, namwachia, siwezi kuchukua beat ya mtu ambaye amelipia nikampa mtu mwingine.
Okay, wewe ni mmoja kati ya maproducer wakubwa sana hapa. And umeshafanya kazi na wasanii kibao. Unafikiri ni kitu gani ambacho wasanii wa Bongo wanakikosa ili wakufaidi wewe zaidi?
Nafikiri mimi huwa nafurahi sana nikifanya kazi na msanii ambaye anajua kwanza muziki unaotengenezwa unaishi muda gani. Umenielewa? Hicho ndio cha kwanza. Msanii akinifuata wakati hajui ule thamani ya ule muziki, labda na time ya kufanya hicho kitu. Yaani hatuwezi lazima kutakuwa tuko na tofauti tu hapo kidogo, kwa sababu tayari mimi nawaza vitu vingine, labda yeye anawaza tu kazi yake ikamilike. Umenielewa? Kwa hiyo mawazo yetu yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hata tukisema bwana kuna issue fulani inabidi tufanye kitu fulani, hawezi kuhangaika. Bwana inabidi tumtafute mtu wa gitaa. Kuna mtu fulani anapiga gitaa vizuri sana, tumtafute. Labda anaweza asihangaika wala akaona hiyo sio issue. Tumlipe tu tumfanyie hiyo kazi, unajua? Ukimpata msanii ambaye anaweza akafocus hivi, ndio maana leo unaweza kusikiza nyimbo kama za kina Bob Marley. Nyimbo ambazo zimemixiwa vizuri. Watu walikuwa na time ya kufanya kama team. Ukipata msanii anayejua hivyo, una enjoy kufanya muziki.
Okay, na wapo hao?
Wapo.
Muda mrefu sana, unajua kipindi ambacho tulikuwa tunasikiliza Bongo Flava zamani, kuna studio mbili sana ndo zilikuwa nafanya, studio zilikuwa nyingi, ila studio mbili zilikuwa nafanya vizuri, MJ na Bongo Record. Ila kwanzia wewe umeanza kufanya kazi MJ, ni kama vile wasanii wengi sana wanakuja pale kufanya kazi na wewe. Nataka nijue hawa producers wengine wamepoteza mvuto au kazi zako ni nzuri sana ndio maana wasanii wanakufuata wengi?
Kwanza mimi sijawahi kuamini kwamba mtu anaweza akanifahamu tu, kwanza kunifahamu tu mimi bila kusikiza kazi. Umeelewa? Alafu trick ambayo imefanyika, mimi kila siku wanasema Jay alivyoona kabisa bana mimi huu muziki basi.
Siumiliki.
Sawa? Akaona bana kuna mishale ambayo labda ipo. Sasa unanunua ule mshale unaumiliki ili upige kule kule, lakini ukiwa kwenye ambapo P-Funk kama angemchukua Lama akakaa naye Bongo Record labda ingekuwepo mpaka sasa hivi tena ikiwa active, lakini amemruhusu aende afu ampige yeye mwenyewe. Sijui kama umenielewa. Kama mimi labda nisingekuwa na Master J. Master J end of the day hiyo studio yangu na mimi labda ingekuwa sehemu sasa hivi, si unajua? Kwa hiyo ni hivyo tu, ni trick tu ya kujua mimi labda nimechoka. Majani unajua kafanya kazi nyingi sana. Sio producer wa kusema eti kafanya kazi mbili, amefanya kazi nyingi sana na watu kibao, wasanii wote wa zamani. Kwa hiyo labda imefikia kipindi labda naye anahitaji apumzike, lakini ile studio ile endelee kuishi, unaweka mtu mpya.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tofauti ya.
Una ukiachana na mziki, kitu gani chengine huwa unafanya kwa muda wako wa pembeni?
Yule master Mchaga.
Huwa nacheza game tu. Nacheza game, labda naangalia comedy. Mimi napenda sana kuangalia comedy.
Na unahisi usingekuwa producer kwa mfano, ungekuwa unafanya nini?
Ningekuwa naimba, ningekuwa napiga labda muziki.
Kwenye bendi labda hivi Twanga.
Popote tu, lakini lazima ningekuwa kwenye industry ya muziki. Hata kama sio
Sasa mbona umekataa so Twanga wakati umesema popote?
siwezi kufanya zile bendi za twanga, sio muziki wangu mimi ambao naupenda.
Nataka uniambie
Twanga tena.
Haya mambo yapo she, ama?
Unajua unaweza ukapenda muziki lakini huwezi upende kuufanya.
Kuna siku utakuja unahisi kuna siku utakuja kufanya mziki?
Yeah.
Wewe mwenye kama yani we artist kabisa. Kwa hiyo unajitolea mambo yako nini?
Nitafanya hivyo. Mimi mbona nyimbo zingine zipo pale.
Kazi zina usumbufu mwingi unajua.
sasa hivi wasanii wamekuwa wanapiga sana hela yani. Mifano sisi tunayo kama Diamond, unasikia show yake sijui anafanya kama yani hela nyingi, yani hela nyingi sana.
Jamaa anampenda Diamond kichi.
Au akina Alikiba, AY, Mwana FA tunasikia. Nyewe kama maproducer, ni wewe mkiwa mmoja wapo, mna mpango gani katika swala la kumiliki biti ile kwamba unapompa msanii kama Diamond biti fulani kama ile Kesho, kwa jinsi anavyopiga show moja labda milioni 30 au milioni 45, wewe unavyosikia, alafu wewe amekupa labda biti moja milioni 1 tu, alafu mnaachana, alafu ile biti inafanywa mpaka matangazo ya Tigo, mpaka matangazo ya nini. Nyie yani mna mkakati gani au yani mnafikiria nini sasa hivi yani?
Kwanza hamna biti ya msanii. Yaani hamna msanii ambaye amewahi kumiliki biti.
Lakini katika sheria za Tanzania si.
Akilipa
Subiri basi basi.
mtu hela, ile ni studio time kwa ajili ya kutengeneza kile kitu. Sawa? Yeye ni performer tu. Kwa hiyo mimi ndio nimejikusanya, nimetengeneza kile kitu kimetoka, ile sio mali yake. Umenielewa? Wewe ukitaka kujua hilo, ije tokee tu bana, watu wanataka kutengeneza movie sijui Tanzania, waseme soundtrack ya Diamond itakiwa kutumika. Hawezi kumfuata Diamond. Watu professional. Umenielewa? Watamfuata mtu ambaye amefanya ule muziki. Umenielewa? Sisi tunataka hii beat itumike kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo mapatano yangu yako mimi na hao watu. Then unaangalia pasenti ambayo utampa yule msanii. Kama ambavyo wao unajua kwa sisi Tanzania vitu vingi sana havijakaa sawa. Lakini huwezi kufanya wewe mwenyewe kuanza kufight, kuanza kubadilisha. Ila najua vinabadilika taratibu. Si kama ambavyo wasanii walikuwa wanapata hela show, hela ya kawaida tu, lakini sasa hivi wanapata nani, ni vitu tu vinahitaji time.
Kwa hiyo kama hivyo nilivyokuwa nimekuambia kwamba unakuta biti yako ambayo labda ameimbia Diamond, unakuta kama wale ofisi hizi hawa jamaa makampuni ya simu wanaingiza vocal kutumia labda kampuni, yani sio vocal zile ambazo wewe ulimfanyia kule. Yani wanachukulia tu kama msanii wanatumia maneno fulani yani, lakini sio nyimbo ile ambayo msanii umesema umempa airtime beat, lakini ni ya kwako wewe.
Namtumia beat afu mtu mwingine ndo anaongea tuseme.
Ushawahi kulipwa hata siku moja kwa kutumia kitu kama hicho?
Mimi sijaisikia hiyo imekaje, yani sija.
Yaani ngoja nimsaidie.
Yani atanielewa Marco, yani narudia kwamba
Macha akusaidie basi ili usiongee sana, msaidie.
Yaani anachotaka kuongea ni kwamba yaani wanachukua beat ambayo ilifanya.
Yaani kama vile kampuni fulani wanachukua beat ya msanii wanaimbia labda tangazo.
Pengine wanamchukua wewe msanii. Sawa, kwa mfano, mimi na mabinti damdam kwa mfano, au sio? Ule wimbo, ile hiyo biti inakuwa tangazo, lakini baada ya kuimba mimi na mabinti damdam, anaimba mimi na Airtel damdam. Umeshanielewa? Unalipwa?
Hiyo lazima ulipwe. Mimi huwa nalipwa. Yaani mtu akitumia beat yangu kwenye tangazo lazima alipe. Na hata hizi utakuta kwa mfano hata hizi za mimi nafanyaga wakati mwingine hizi radio spot haya matangazo. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta ile beat ya chini anataka kutumia labda nyimbo ya Madee, tushafanyaga hiyo. Mtu ameweka, tumeweka nyimbo ya Madee, lakini aliyekuja kuchaji hiyo hela ni mimi, kwa sababu mimi ndio mwenye beat ile. Na nimeshafanya hivyo nyingi tu, naweka ile beat.
Na Madee asemi kitu.
Atasema nini sasa?
Haijawahi kutokea ukorofi kati yao.
yani
Yaani mimi nimetengeneza mimi hiyo beat, mimi ndio nimekupa wewe. Sawa, wewe unatumia kama biashara zako kuperform nini nini. Ikitokea hiyo issue ya tangazo, hawezi kumfuata Madee. Watamfuata Madee, Madee anavyoambiwa katika huo mkataba, lazima mimi na hela yangu pale.
Nataka
hapo safi.
msanii gani ambaye Waga unafanya naye kazi kwa shida sana. Yaani kila akija studio unasema huyu jamaa tena kaja tena mshikaji wangu.
Wapo ma underground wengi ndio mkubwa.
Mkubwa. Lakini anasumbua kila kitu, kitu kikali.
Yaani kila ukimwona kuja kurekodi unasema da, sijui nimwambie naumwa.
Lakini msumbufu.
Hapana. Kwa hao wakubwa
Unadanganya kwa kiasi gani
kudanganya katika mazingira yapi?
katika kazi yako?
Unajua kwenye situation, ndio maana nikasema tatizo linakuja hivi, msanii asipokuwa anaelewa mazingira ya kazi yake anatakiwa afanyike vipi. Salama, mimi naweza nikapatana na msanii bana, Jumatatu tengeneze beat, sawa? Lakini kutengeneza beat sio kuamka kwamba unaweza ukawa umeamka labda mmetofautiana kwenye familia huko matatizo yametokea. Yule msanii anawaza yani Jumatatu tunatakiwa tufanye zigo.
Zigo.
Huku na huku wewe hauna mood.
Mood.
Sawa? Lakini pia ukimwambia hauna mood, hilo jibu kwa msanii ambaye haelewi ni tatizo kubwa sana. Kwanza ni ugomvi. Kwa hiyo kuna uongo mwingine unamuongopea mtu kwa sababu ya mind yake imekuwa mieyusho. Umenielewa? Nikimwambia hivi hata namuogopa. Kwa hiyo nitamwambia bana, mimi saizi naumwa, naumwa kichwa au nini. Umenielewa? Lakini katika lengo la kwamba mimi sina mood. Lakini naweza nikamwambia msanii mimi sina mood ambaye najua kabisa huyu anaelewa. Hivyo tu.
Kwa hiyo huo ndo uongo wa mara kwa mara kwenye masuala ya production.
Mara kwa mara.
Naumwa.
Ushawahi kupigana na mtu kwa sababu ya mziki?
Nishawahi kupigana na mtu kwa sababu ya muziki. Sikumbuki.
Okay.
Kuna foundation fulani ambayo ulitengeneza, foundation, yani kuna kazi ambazo ulikuwa unafanya na baadhi vijana fulani hivi. Kuna album pia ilitokaga kama sikosei ya nani alikuwepo huyu nani anaitwa Sindiruzi na baadhi ya watu. Imeishia wapi ile?
St. Louis. Albamu gani?
Piga nje huyu jamaa.
Sio album, yani kuna hiyo kuna yani kuna kama organization fulani kikundi chako ambacho mna ile
Ah, wewe unazungumzia Marco Chali Foundation.
Unaongelea Marco Chali Foundation.
Marco Chali Foundation yani ile.
Ah, ile ipo. Ile ipo na tumeshafanya video kama mbili hivi kwa Niki pale na ndio tunatakiwa kuanza kuzifanyia promotion muda sio mrefu.
Na kwa hiyo inaendelea.
Ah, ile ipo. Alafu ile ina plani kubwa, sio ni kitu ambacho kiko kimya, lakini akifanyi kazi kipo.
Maana yake nimeona kimya ndio maana nimekuuliza.
Mimi na au kimya sio ukimya kwa sababu tumekaa kimya, umekaa kimya unajipanga.
Una dem?
Mimi ninaye.
Muda mrefu au?
Ninaye muda mrefu.
Ushawahi kumcheat wakati uko naye?
Sijawahi kumcheat wakati niko naye.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa mahusiano ya moja kwa moja. Yaani sio yule kama uko na fulani tena basi
Kama Johnny Ray.
Sio popo. Oya Mungu, utavunja ndoa za watu mshikaji wangu.
unapiga kidogo kushoto huku, labda mama yuko nyumbani tena kaja mtu kuingiza mavokali hapa, badilisha badilisha channel kidogo.
Kwa hiyo unataka kusema mimi popo.
Johnny ana namba ya simu nakamwambia eti
Ah, hamna.
On a serious note, wanasema kwamba wasichana sio wengi kwenye game kwa sababu moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinasababisha hivyo ni maproducer.
mpigie anisumbua.
Sawa, kwamba pengine wanaombwa rushwa za mapenzi na vitu kama hivyo. Mimi najua unawajua wasichana wengi ambao wanajua kuimba, ambao umeshawahi kukutana nao na wengine wanakuja kwenye foundation nini. Kama hilo si kweli au kama lina ukweli ndani yake, unafikiri kitu gani chingine ambacho kinasababisha kusiwe na wasichana wengi wasanii hapa Tanzania?
Mimi nakwambiaje, mara mwisho niliongea na mamu yule. Aliniambia kufanya biashara na wadada kwanza ni ngumu. Kwa sababu aliniambia situation moja ambayo nilijaribu kufikia nikaona ni kweli. Alisema unaweza ukakuta unajipanga na dada labda una project naye, unafanya project. Huyo dada ana boyfriend wake, sawa? Na anajua kabisa mazingira ya studio ni nini nini zile.
Ghafla
Huku na huku mmeenda mmemtoa labda huyo dada katoka. Lakini katika uwekezaji wenu wa hiyo kazi unakuta anawaangusha pale, labda kagombana na boyfriend wake haendi kwenye show.
Anakuwa hana mood kama wewe hapo.
Umenielewa? Lakini sasa hizo mood za wapi hizo? Wewe unatakiwa kwenda kazini kuperform. Umenielewa? Lazima uheshimu ile ni kazi.
watu wakusaidia ili hela irudi.
Kwa sababu kile kitu kipo. Mimi nazungumzia mood kwa mtu anaye create. Lakini kwa kuperform inaweza ikawa ni uvivu tu wa kutokuelewa haya mambo. Kwa hiyo utakuta mtu anaweza kawekeza kwa muda mrefu alafu mtu akaja akamdisappoint katika point ya mwisho.
Kuna
Kwa hiyo msichana ambaye anatakiwa afanye mziki ni msichana ambaye hana mpenzi.
Ni msichana ambaye labda mpenzi wake ajue situation za mpenzi wake, akiwa labda kwa mfano ukishasema ana show siku fulani, Akijua hilo na akijua wametofautiana, amwache labda afanye nani show iishe ndio waendelee kuzunguka, kwa sababu mapenzi yana magomvi mengi unajua.
Za kazi.
Alafu unaweza kukuta mtu kaharibika kaona mimi sitaki tena hata kufanya. Unajua zile ameamua tu, lakini wanaume hawawezi kufanya hivyo, wachache sana.
Mara ya mwisho kuwa kwenye ugomvi wa mapenzi sababu ilikuwa lini?
Kuna demo ambaye alikuwa na
Wewe.
Muda kidogo kama miezi mitatu minne hivi.
Sababu ilikuwa nini?
Sababu ilikuwa nilimpigia simu hakupokea, alafu
Akatweet ama akapost picha pale.
Alafu unamuona mtu yuko labda online zile nini, unajua? Like, na kilikuwa ni kitu cha msingi ambacho kinamhusu yeye. Ni issue tu ya mara moja tu tuligombana sana.
kuna msichana ambaye alikuwa anafanya kazi chini ya Marco Chali Foundation. Kuna msichana alikuwa anafanya kazi nafikiri chini ya Marco Chali Foundation.
Nani huyo?
Tamara.
Hiyo ni Young Charlie.
Tamara.
Young Charlie.
Ah, ile ni Young Charles.
Young Charlie. Inasemekana kwamba alikuwa na mlikuwa mnammega huko, alikuwa anamegwa ile aingie kwenye hiyo crew. Baadaye akawa anajiita Nicki Minaj wa Bongo. Mimi sitaki mambo ya kumegana, ni huko atajijua mwenyewe alikuwa anakubali vipi. Nataka tuanzie hapo.
Ile
Unafikiri Tamara alikuwa anaweza kujiita Nicki Minaj kweli? Na alikuwa anajiita Nicki Minaj unafikiri kwa kigezo gani?
Kwani alikuwa anajiita au anaitwa?
Ye alikuwa anajiita.
Ulimsikia?
Yeah.
Okay.
sasa sijaelewa hapo unaniulizia kuhusu yeye au unaulizia kuhusu
Yeah, ni kwa naongelea kuhusu kwa sababu wewe ni producer. Msanii anapotaka kusema kwamba yeye ana labda anajiita labda let's say Jay-Z. Unaona hata mtu kidogo ana vichenga chenga vile.
Labda yeye amejiita kwa sababu ya kujifananisha naye. Huwezi jua mtu anajifananisha na nini. Labda amejiona yeye yuko kama yeye, unajua? Hivyo vitu vipo. Mtu kujiona kama fulani akajiamua kujipa na jina fulani. Zipo sana hizo. Hizo ni tabia tu yani.
Hapo hapo ndo nilikuwa nataka tuje. Yaani mtu anapokuja kwako anasema yeye ni Jay-Z, afu wewe ni producer mkubwa tu ambao unaweza kumwambia mwanangu, wewe hujafikia level za Jay-Z, hebu acha kuzingua, tafuta jina jingine.
Sasa nakwambia hapo hapo ndio tunapokuambia yeye anaweza akasema yeye ni Jay-Z kwa sura. Mtu aweze kujiita moja kwa moja yeye ni Jay-Z kivipi? Atasema tu mimi ni kama Jay-Z, lakini labda ni upande wa sura. Sio lyrics wala sio kimuziki.
Sio muziki.
Tuongee kuhusu kuibuka kwa studio ndogo ndogo nyingi. Yeah? Siku hizi kila kichochoro ukipita kuna studio. Kumeathiri mziki kiasi gani na kumekuathiri wewe kiasi gani kama Marco?
Mi nafikiri unajua imetokea hali ya mtu kutaka kuwa na kitu mapema. Yaani huwezi kwa mfano kama mimi anti hapa nina studio. Sawa? Lakini mimi hiyo studio sio ni studio ya kusema kwamba nishindwe kusema kwamba nafungua studio. Lakini najua mimi na mipango yangu nini nini naendelea na issue zangu zingine, sawa? Lakini kuna mtu ana kompyuta, anajua labda software moja na nyingine, anaita ni studio. Sawa? Ile cha kwanza ina ijapokuwa kwa sasa hivi ilivyoonekana ni kama mtu akirekodi kule haiwezi kuingia hiyo track moja kwa moja, kwa sababu hata siku hizi wa maredioni wameanza kuwa makini na quality ya ile kazi. Lakini quality yake kama ikiwa mbovu, lazima ikirudishwa kazi, maanake ni kwamba huyo msanii ndio itabidi ajiongeze kwenda.
Kwengine.
Kwa hiyo inaathiri kwa namna moja au nyingine, lakini pia sio haiathiri sana, kwa sababu mwingine ndio anatumia kutuleta kama demo.
Okay.
Bana, mimi nimefanya nyimbo yangu Swahili, nimeimba hivi, naomba isikilize, kama tunaweza tukarudia kama hii au nitengenezee kitu kingine, lakini isikiliza uwezo wangu tu.
Humu nilikopita.
Yeah.
Okay.
Nyingi ni mimi ndio nazipata za hivyo, za mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi.
Kuna kipindi
Okay, sasa samahani hapo. Sasa kama umesema kwamba saizi redio ziko makini kidogo, wameshaanza kujua kazi nzuri na kazi mbaya. Kwa hiyo zile ambazo sio nzuri wanazichuja. Lakini pengine before that walikuwa wanapiga vitu vingine vibaya sana ambavyo mwisho wa siku vinaenda vinakuwa popular and then mpaka vinashinda maaward na vitu kama hivyo. Nataka uniambie mara ngapi umekuwa disappointed kama haukushinda award, afu unajua kabisa pengine hii ilikuwa ni ya kwangu na pengine wimbo ambao umeshinda ulikuwa haustahili kushinda kwenye dunia yako, au sio? Na tuzo kwa msanii au kwa producer ina play part gani katika career yake?
Mimi ninachojua kwa upande wa tuzo, mtu akipata tuzo, kwa sababu vitu kama tuzo ni utaratibu wa kurudisha ile kwamba mtu nani kafanya kazi vizuri, ndio maana halisi kabisa kwamba huyu aliyejituma mwaka mzima nampa tuzo, sawa. Lakini tuzo zenyewe zinakuwa ziko makini, yani wale watendaji wa kazi unaweza kukuta labda hawana umakini fulani. Tuzo labda zinafanyika mwezi labda wa tatu labda, alafu kuna nyimbo imetoka mwezi wa kwanza mwaka jana imehit miezi 6 7 mpaka mwezi wa saba labda au miezi 6 mfululizo. Lakini baada ya hapo kuna nyimbo imetoka miezi mitatu miwili kabla ya tuzo imehiti miezi miwili.
Miezi au miezi mitatu.
Sasa wachaguzi wanaanza kuangalia kelele hizi za mwishoni. Umeelewa? Bila kuangalia hiyo nyimbo hiyo hit miezi 6 iko pale ina thamani kubwa sana kwenye ule mwaka, imekula muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Ile ndio kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe pale. Kwa sababu ukiangalia juu kwa juu tu, kwa sababu hii nyimbo iko imekaribia na mwishoni na watu wote washasahau nyimbo ya miezi 6 iliyopita.
Kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo mtu aliyetoa hiyo ngoma anajua kabisa hii ngoma yangu mimi imefanya vizuri.
Mm.
Unapokuja kumnyima tuzo kwa wewe kutokuangalia hicho kitu, unakuwa lazima utakuwa umemwangusha sana.
Mm.
Kwa sababu kitu kingine dunia sasa hivi wanaangalia pia kwa kugoogle, kwa kunini nini, wakigundua huyu amechukua show, amechukua tuzo mara kadhaa mara kadhaa, respect inaendelea kuwepo ijapokuwa kwa msanii kama msanii.
Utajua kuna kitu hapa.
Lakini unavyoendelea kuficha, jua kabisa na yule mtu unaendelea kumchelewesha. Umenielewa? Lakini ukisema bana huyu jamaa akachukua tuzo na ikionekana amechukua, watu wanaamini anafanya kazi nzuri.
Mm.
Sawa. Na ndio maana mimi hata siku moja sijawahi kuogopa game. Kwa sababu mimi sifanyi kazi ili, yani naamini mziki ni naujua yani kabisa kutoka moyoni. Na mimi nikisema nimeacha kazi labda nimeamua tu kuacha kazi, lakini sio kusema kupotea, kwa sababu tangia 2006 mimi ndo nimeingia kwenye Kili. Sawa, nikachukua alivyo akachukua MasterJ. 2007 nikachukua mimi. Na kuanzia nimeingia kwenye hizo category hawajawahi kunitoa.
Kila mwaka upo. Kwa hiyo kila mwaka unakuwa moyo unakuuma tu vile.
Kwa hiyo
Hupati.
kwa sababu si focus kule. Ukiumia maana yake roho yako iko pale. Na unaweza ukashindwa kufanya biashara kwa sababu ya kuwaza vile vitu.
Mm.
Umenielewa? Lakini ukichukulia ni kitu kipo kama kipo, kipo kama kipo, si umeelewa?
Hakipo.
Lakini huwezi kukuweka moyoni namna hii.
Mm.
Itakushinda. Kwa sababu unaruhusu maisha yako yaamuliwe na watu wakati umefanya kazi mwenyewe.
Mm.
Lakini kama ulivyosema pia inakera na inauma kwa sababu
Inaumiza kwa sababu yani mimi nasema kuumiza kwake ni kwamba mtu anakucheleweshea. Kama labda ungekuwa umeonekana umechukua tuzo kila mwaka, labda umefanya vizuri kwa miaka mitatu mfululizo, hiyo ni history. Ukiiumbisha maana yake history ya mtu umeificha pale.
Mm.
Ukifanya hivyo maana yake unamcheleweshea mtu maisha yake.
Mm.
Unahisi wananchi wa kawaida wanatakiwa wawe na usemi toka mwanzo, pengine inaweza ikaleta picha ya kitu gani ambacho wanataka, kwa sababu jinsi ilivyo kwa uelewa wangu mimi ni kwamba wanakusanywa watu kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, wanakaa chini. Mara ya mwisho mimi nilishawahi kwenda, mara ya mwisho nilioenda kulikuwa kuna listi ya nyimbo za mwaka mzima I think. Nafikiri walifanya hivyo kwa sababu watu walikuwa wanapitwa sana kama hivyo ambavyo umesema. Kwa hiyo una tick and then yanaenda majina, yakirudi yanakuwa 10 I think, and then baada ya hapo wenyewe wanafanya masinema yao and then majina yanakuja kwenye gazeti. But hauhisi kwamba pengine mwananchi wa kawaida alikuwa anatakiwa kushirikishwa toka siku ya kwanza, kwa sababu yeye pengine anaujua mziki kuliko producer na mtu mwingine ambaye pengine hataki kusikiza wimbo au apigi huo wimbo kwa sababu ya interest zake yeye mwenyewe?
Yaani mimi nasemaje, wakitaka kufanya research nzuri wapate majibu mazuri. Kama ni mwezi, kama ni mwaka mzima, ikishaisha tu zile tuzo, watengeneze timu ambayo itakuwa ina run kufuatilia hizi kazi na kuwa na ripoti ambazo za kila siku. Umenielewa? Hiyo timu ukitengeneza timu, kuna watoto kibao wanatengeneza masoftware siku hizi manini, wanaweza wakatengeneza kitu kama hicho, waamua tu hiki ni kitu cha wao, kwa sababu hii ni kitu kikubwa.
Mhm.
Bajeti zake ni kubwa, lakini vitu ambavyo vinaweza vikahitajika vikawafanya wao wafanye kazi ya uhakika ni vitu vichache sana. Kutengeneza timu ambayo itaanza kufuatilia mwaka mzima, wanaona kabisa mwaka mzima, wanaona huu hapa nani kafanya vizuri, klabu imepigwa ngoma mara ngapi kwa mwezi mzima.
Mm.
Unajua, unaweka timu ambao wanafuatilia, kazi yao wao ni kufuatilia, kwa sababu kile yeah, yani wewe unatakiwa upate information.
Hao ni wala bata tu.
Na unaweza ukaweka watu tofauti tofauti, kwa sababu kama unaona kuna mtu atakuzingua, lazima unaweka watu hata wawili wanaenda location moja hawajijui.
Sema watakiwa wawe walabata kwa sababu ukiwa mlabata bwana, ngoma inaweza ikapigwa kati ya kashalala.
Hiyo ni sawa, lakini wanaweza kutafuta watu kweli ambao sio walabata, lakini watu
Marco, ngoja, subiri Marco.
Yeah.
ambao wanaelewa wanaenda kufanya nini pale.
Wako kazini. Yeah. Okay, tuongelee kuhusu issue ya wewe kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa Tanzania. The likes ya kina AY, kina Mwana FA, kina Chege, kina Professor Jay. Kitu gani ambacho kinakupa furaha kwa watu kama hao? Sawa, si tunawajua kijuujuu tu kama wasanii, lakini wewe ni mtu ambaye unakaa naye studio, mtu tuseme kama Heavyweight MC, au sio? Pengine ana kitu chake fulani hivi ambacho wewe unakijua akiwa studio hawezi kukifanya au anakifanya vizuri kuliko mtu mwingine. Tuelezee jinsi unavyofanya kazi na watu kama hao na raha zake na huwaga unajifunza nini, na sisi tuna miss nini ambao hatuko katika eneo la tukio.
Yaani kiukweli ni sehemu moja ambayo kwanza mimi nikifanya na wasanii wakubwa, cha kwanza naona kama Mungu kanibariki. Umeona? Kwa sababu ni wasanii wengine wapo umewahi kuwasikia, wapo kwenye, kwa mfano Professor Jay. Mimi nimemsikia bado niko mdogo, yani zero nasikia mangoma ya Professor Jay, kina Sugu, sijui kina nani, unajua kina AY. Kwa hiyo nimekutana nao, wamekuwa washikaji, alafu tuseme kuna yale mazingira ya studio kwamba unaona kabisa mind za muziki. Mwingine unaweza ukamkuta labda amekaa tu anaweza katikisa kichwa tu, lakini kama kazubaa hivi, unajua? Kila mtu ana style yake, lakini ni kitu fulani hivi ambacho mimi nakuwa na enjoy kwa sababu ndio kazi inaonipa furaha.
Unafikiri unaweza ukafunga kamera studio na wananchi wengine waweze kuona labda?
Kufunga kama ya studio ni kitu kizuri sana. Kwa sababu kuna msanii mwingine anaweza akapiga piga melody zake pale hajarekodi popote ikampita. Ikimpita anaweza karudi kwenye kamera akasikia kidogo nini akaona hii ilikuwa yenyewe aka.
Nani kwa mujibu wako, nani ambaye anaongoza kwa kutema sana mate kwenye ile microphone pale ambayo inakuwa haina harufu nzuri kidogo?
Ile mic bana inatumika na watu wa matangazo. Unajua watu wengine wanaweza kukuta mtu mwingine kaja na ni mtu anatakiwa labda mtu kama Mjaluo fulani, unajua lazima anaingia mule anapiga punch, unajua wanaingia watu tofauti. Ila unaweza kukutana tu mzigo umechange na nini, unabadilisha au unasafisha, lakini huwezi kujua exactly ni nani.
Nataka uniambie, unajua mara nyingi mtu akiwa mkweli huwaga watu wanamchukia au wanampenda.
Hatari sana.
Labda mfano kuna kipindi Salama anakuwa anaendeshaga hapa East Africa cha kukosoa video za wasanii. Alitengeneza marafiki wengi na maadui pia wakawa wengi. Nataka nije kwako Marco, uniambie mwaka jana video zote za Bongo Flava ambazo umeziona, yani ipi ambayo ulikuwa disappointed?
Marco, hata TV unayo?
Nayo TV auntie.
Okay.
Hujawahi kuiona TV yangu auntie?
Mimi najua una kompyuta tu na simu.
Kakipande.
TV unayo? Ah, nimeshaijua. Shit.
Umeniuliza nini tena nikumbushe nimesahau?
Yani katika video za wasanii wote kwa mwaka jana, yani ya
Ambao imenidisappoint. Kuna ile video ya mdogo mdogo ile. Ile bana, yani kama jinsi sound inavyosikika. Ile sound ile, unajua ni Tanzania kabisa ndani ndani. Kimenuka. Umenielewa? Kwa hiyo ni mazingira fulani hivi ambayo mimi unajua sasa hivi mtu kama Diamond akirekodi kitu cha ambacho kiko local hivi, alafu akashoot kwa mazingira ambayo ni ya hapa, rahisi sana kuendelea kuitangaza Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilikuwa nimetegemea kitu fulani kulingana na sound inavyosikika, kwa sababu video lazima iende sawa na sound.
Ingawa sio lazima pia sana.
Ehe, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye nguvu ya kujitangaza zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo ilitakiwa pale pale tunapenyea. Umenielewa? Lakini naamini ni video ambayo iko sawa, yani iko kwenye quality nzuri, lakini mimi nilitegemea kwamba angetupia ile za nyumbani zile.
Utapiga kijijini fulani hivi.
Lakini afu sasa watu wanaangalia kule. Wanaangalia Watanzania wanavyocheza, wanaangalia style za Kitanzania za kibongo zile.
Mavazi fulani, kanga nyingi, unajua wanatangaza vitu ambavyo vipo hapa.
Kangamoko hapo unazungumzia.
Sijajua kama ni kanga moja lakini kanga. Unajua vazi la kanga, wapo watu wanavaa kanga.
Ulikuwa unataka kuona manundu nini?
Kwani kanga si nini? Mimi nafikiri kanga, kwani kanga nchi gani nyingine ina kitu kama kanga?
Eritrea.
Wana kanga pia.
Nadanganya mwenzangu, sina uhakika.
Fikiria kwanza.
Jamaa kanipiga bonye mwanangu.
Atasahau nadhani.
Wakali Kwanza.
Eh?
Wakali Kwanza iliishia wapi ile? Maana yake najua mara ya mwisho wewe ulikuwa mikononi mwako.
Wakali kwanza QJ aliokoka, Makamua sijajua. Niliona aliniambia kwamba na ngoma zake. Kwanza alienda kusomea somea muziki, gitaa, nani Bagamoyo. Akaniambia kwamba kuna kazi inabidi tuje tufanye naye, lakini bado hatujakutana naye.
Kuna juzi nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akanionyesha kama I think it's a movie ambayo Makamua amefanya humo ndani. Nafikiri ni movie, kitu kimoja kizuri sana. Niliona wakati akili zangu haziko vizuri kwa sababu ndo nilikuwa nimetoka kuamka. Lakini nafikiri kitakuwa kitu kizuri sana. Tuzungumzie studio yako kama sehemu ambayo washikaji wana hang out kina sisi. Hiyo inasaidiaje studio? Ni kitu gani ambacho studio inapata wewe unakipata kwa sababu tu ya washikaji wanakuja kuhenga hiyo sehemu jioni au asubuhi? Maana watu hawana ratiba, saa zingine asubuhi, saa zingine mchana, saa zingine jioni.
Tena sasa hizi tumehamisha pale ndio hatari. Mtu akitoka tupe kakatiza wa?
Yeah.
Lakini mimi naona mimi kuna vitu vingi navipata pale kwa sababu nakutana na story tofauti, mimi mwenyewe najaribu kufikiria upande wangu vitu tofauti. Yaani hicho ndio hasa kwa sababu ukishamaliza kazi ukikaa na washikaji kuna vitu wanaongea, kuna dili humo humo kwenye nani, si unajua? Mtu mwingine ana idea gani, sio watu wamekaa wamejadili kidogo hao. Umenielewa?
Sawa sawa.
Nafikiri hicho ndio kitu kizuri kwa sababu unapata time ya kujadili na watu vitu na kuona vitu vya duniani, au mtu utakuta alikuwa sehemu, kakutana na kitu kajifunza, amekuja pale tumekaa kidogo ameanza kukizungumzia, unajifunza kitu.
Sawa sawa.
Wakati mwingine kazi, mtu anakuletea kazi.
Umeshawahi kuringa sehemu kwa sababu we ni Marco Chali? Kuleta pozi fulani. Saa zingine unajiongeza, kunaitwa kujiongeza huko. Labda umeenda sehemu hivi, ukaamua kukaa kwenye gari kwanza, usanguliza machali. Machali wanaenda pale, jamani kaangalieni kama sijategewa bomu, hamna bomu. Fulani yupo pale, fulani, kama fulani yupo twenzetu. Haujawahi kufanya masinema kama hayo?
Mimi unajua ndio maana hata maisha yangu yanakuwa ni yale, nipo kama sipo. Kwa sababu sioni kama kuna haja ya kuringa kwa sababu wewe ni producer. Producer ni kama kazi ya mtu mwingine. Mshika kamera, wewe, umeelewa? Ni kazi tu ambayo mtu anafanya, kazi ya ubunifu. Kuwafurahisha watu wa enjoy kitu kama hicho, lakini sio kazi ya kuchukua tena ikawa fimbo kwa mwenzio. Ndio maana mimi mwenyewe nikikutaga, mimi mwanzoni siwezi kuamini, yes, huwezi kuamini. Nikikaa sehemu na washikaji ngoma yangu ikipigwa naona ni Yeyusho.
Kama unaimbiwa happy birthday.
Yani naona ananiyeyusha nini, naona ngoja nisepe. Lakini mtu hajui mpaka nimekuja kuzoea nimeona poa. Lakini mtu fulani hivi wa noma noma yani hivyo.
Nje na studio. Nje na studio. Yaani ukiwa haupo kwenye mazingira ya muziki, wewe unafanya nini?
Ndio kama hivyo, mimi maisha yangu napenda sana muziki. Kwa hiyo unaweza ukanikuta nikichoka choka mara nyingi nacheza game, naangalia labda vipindi viwili vitatu, unaangalia muziki.
Unakuwa na mama watoto pale, maana anakuganda yule.
Biti ya Salasala.
Chama na Mogela.
Biti ya sasa imefanyaje?
Biti ya Salasala. Ngoja huyu anakutania kwanza, ngoja.
Imefanyaje sasa?
Subiri kidogo. Chama na Mogela baba.
Chama na mwagia nini?
Si kukaba.
Nasikia biti ya
Yaani
Hatari.
Salasala
una nini dokta? Hivi
Takupa ulimi bure sasa hivi.
hiyo
mnaoga wote kweli? Hamuogi wote?
Hatari sana. Kuoga wote sana. Huwa tuoge wote.
Kuoga kuna raha yake, lakini unasubiri unafungua mgongo.
Unaogaga naye? Wewe vipi unaogaga naye?
Mimi naoga na kioo mimi. Si unanijua? Bafuni kwangu uncle pande nne, huku huku huku. Basi kama kisponji pale kiende.
Sio
Kisponji kijafika kumbe pale, basi kisha kisponji niko vizuri na ile ya hivi ile unajua.
mwenyewe nini mgongoni? Hatari sana.
Marco, nataka uniambie bwana, biti ya Salasala ile ambayo ulimpa Godzilla afanyie Isikie kwamba wasanii wengi sana walikuwa yani walishindwa kuifanyia.
Ile beat kwanza nimeitengenezea kama kawa. Mara ya kwanza alichukua Jmo. Akachana ile, sasa ile beat ilikuwa project yake kama ilikuwa imeharibika hivi, lakini beat ikawa ipo. Alafu kuna kipindi Jmo tulikuwa tuna ngoma kama tatu studio. Kwa hiyo aliingiza vocal, lakini vocal akaja akazirudia kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo ile beat ile mimi nikawa nimeenda nayo kwa Jay pale. Siku moja Zila akaisikia. Kabla ya Zila, Jafari Msham akawa ameisikia naye. Akapitia mule kiasi fulani hivi nini nini, lakini hatukukamilisha, tukawa ametaka tena kitu kingine. Kwa hiyo akaja Zila pale akapiga mistari yake, nikaona kwanza ndio kafiti. Umeona? Ndio tukafanya hiyo.
Sometimes ya, kama hivyo huyu alivyosema. Sometimes mtu inakuwa kama producer, unampa mtu beat, afu unaona kabisa kwamba hajakaa, au sio? Unamwambiaje yule mtu? Kwa sababu anaweza kaa bonge moja la star mwanangu, afu ndo kalipenda hiyo.
Kama hivyo Jmo Yani.
Lakini kila anapopita inapea. Unamwambiaje huyo mtu kwamba unajua nini? Hii bana, hii mwachie Zila hii.
Yaani unajua mimi huwa najitahidi sana nikikutana na kitu kama hicho. Najitahidi tu kutafuta situation. Naweza labda nikajua huyu beat fulani naweza kumfaa. Wakati huo huo tunaendelea na project. Natengeneza ile beat, siku namshtua bana. Boss, unajua zangu naweza nikapiga tena kama melody fulani hivi pap pap, nikamwambia hebu Fanyia hii kazi kwanza.
pita humu.
Yeye wakati anajua na ile nayo ipo. Kwa hiyo akishafanyia ile kazi tukiona ni kitu kizuri, ni njia nyingine nzuri tu ya kumwambia bana, ule mzigo ule naona unamfaa fulani, ndio maana nimekwambia ukae huko.
Ah, that's nice. Umetisha do. Thanks a lot, my man.
Shukrani sana.
Okay. Haya.
Bwana Mabiti, thanks kwa kuja.
Shukrani sana bwana.
Wewe unajua mkono unipi.
Karibu sana basi.
Shukrani sana.
Aliwahi kuwa shemeji yangu na wanasema ushemeji haufi.
There was no way yani you would think kwamba
itafika siku nitatoboa kimataifa na Bongo.
Mimi ulinitia hofu.
Labda uliona labda tukigombana tutagombana miaka 100.
Nitake baraza ambalo liko huru, halina mtazamo wa kisiasa.
Hatuna training opportunities.